Takriban tani 781 za unga wa ngano unaosadikiwa kuwa ni mbovu umegundulika visiwani Zanzibar katika kampuni ya Bopaz Enterprises. Shehena hiyo ya unga uliohifadhiwa katika makontena imegundulika wakati ya ziara makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad iliyofanyika katika bandari ya Malindi iliyopo Unguja visiwani humo. Taarifa zaidi anatuletea Abdalla Pando kutoka visiwani humo.
Maalim Seif ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea maeneo ya bandarini Malindi Unguja, sehemu ambayo unga huo umehifadhiwa. Amesema Zanzibar sio jaa la vitu visivyofaa na haitakubali kabisa kuona afya za wananchi zinahatarishwa kwa kuingizwa bidhaa zisizofaa.
Athari kubwa kwa afya za wananchi. Na isitoshe ni kwamba hapa sasa hivi hii nafasi mnachukua nyie, tumika kwa mambo mengine, lakini miezi 9 mmeweka hapa, hakuna solution.
Aidha, Maalim Seif amesema takriban miezi 9 tangu Bodi ya Chakula, Dawa na Vipodozi kuthibitisha kuwa unga huo haufai kwa matumizi ya binadamu na kuagiza uondolewe.
Nakwambia mimi tunakupa mwezi mmoja ama kontena itaondoka hapa. Ndio tarehe ngapi leo? Leo 14. Ikifika tarehe 13 Februari kontena itaondoka hapa. Sasa wewe kama uta supply na nani na family na nini, tutakuta kama tawa wewe sisi. Sawa sawa. One month basi.
Abdi Hussein Mohamed amesema kuwa sababu za unga huo kuharibika umetokana na ucheleweshaji wa kampuni ya meli kwa kukaa kwa kipindi kirefu katika bandari ya Dar es Salaam.
Ndio mmenunua, lakini mmenunua kitu kibovu. Hivyo mzigo wangu ukae zaidi miezi 5 baharini huko Dar es Salaam alafu haribike, unaambia kwamba baadaye nichukue mimi.
Sisi bwana nani, tunakwambiaje, hatumjui huyo.